Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amefika kwenye makao makuu ya polisi kaunti ya Mombasa na kuandikisha taarifa kuhusu madai ya utekaji nyara na ulawiti wa mwanablogu wiki kadhaa zilizopita. Baada ya kuandikisha taarifa na kitengo cha DCI, Gavana Nassir amesikitishwa na kitendo alichofanyiwa mwanablogu, akisema nia na madhumuni ya yeye kuandika taarifa ni mwanablogu huyu kupata haki na yuko tayari kumleta mamake anapohitajika kuandikisha taarifa na maafisa wa DCI.
I was in Nairobi yesterday. Immediately I came in. Today morning I had official engagements, and immediately after my first engagement, I have personally presented myself to be able to give any information. And I'm calling again for us to be able to get justice for this young man. Any single person who has any information whatsoever, please do avail it to the DCI. There is no normal human being who will actually say that whatever happened was the right thing. Of course I condemn it. But at the same time, we need to be able to now talk about justice for this young man. I have done my part as a citizen, as a person who has been mentioned. I have gone myself to the DCI, and I'm asking any other person, if we want justice for this young man, the best we can be able to do is anyone who has any form of information to please reach out to the DCI. These are things that we do not want to see, not just in Mombasa, but anywhere in this country. These are things that should not be seen. Let the DCI do their work. The truth will eventually be able to come out. But again, I am repeating again, let this not be about me. A young man has been, something brutal that was done, and this is not about me. It will be unfortunate if others want to ride it to be on me, but let it be known, I have brought myself to the DCI. I have told them that if they do require my mother, by all means, I will bring her. The information that they required, I provided it. Whatever it is that I wanted, that they wanted, I was able to give it to them.
Mheshimiwa, unaweza kusummarize, kuna watu wanataka kusikia Kiswahili.
Narejelea tena, hiki ni kitendo ambacho kwamba lazima kiweze kulaaniwa. Ukijana kwa yale ambayo kwamba ameweza kufanyika. Mimi mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe nimejileta kwa sababu hakuna yoyote ambaye kwamba yuko juu ya sheria. Hiyo iweze kueleweka, iwe ni nani, iwe ni nani. Mimi mwenyewe nimejileta kama mfano ya kwa hata mimi pia siko juu ya sheria. Lazima haki iweze kupatikana kwa huu kijana, na vitendo kama hivi nimeomba DCI waweze kuharakisha na waweze kumaliza hii ili kila kitu kiwe wazi na kijana aweze kupata haki yake.
Itakumbukwa ni juzi tu baada ya waziri wa ardhi Mohamed Hussein kukamatwa na maafisa wa DCI, Gavana Nassir alijitokeza na kudokeza kuwa yeye sio chanzo cha madhila aliyopitia mwanablogu na ipo siku kweli utadhihiri. Nikiripotia Al Hajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Mohamed Atiba Abdallah.